Asante sana, karibuni, niwakaribishe nyie. Kwanza ni washukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Hali ya hewa ya leo ilikuwa kidogo changamoto, usafiri leo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ilikuwa changamoto, lakini mmeweza kufika. Niwashukuru sana na niwakaribishe Drip by Lizzy. Hii ni branch yetu au tawi letu jipya kabisa ambalo liko hapa Mbezi Beach, Mbezi ya chini kwa Zena, na leo ndio rasmi tumelifungua. Kwa hiyo tutakuwa na branch mbili za Drip by Lizzy, moja ikiwa Sinza madukani na ya pili ikiwa Mbezi Beach kwa Zena. Insha Allah tutakuwa na nyingi zaidi kwa uwezo wa Allah. Okay, kimsingi branch hii inajihusisha na kila kitu ambacho branch ya Sinza inajihusisha. Tunauza nguo za kike za aina zote, za kiofisi, casual, za kwenye masherehe, viatu vya kike, pochi za kike na vitu vingine vingine vingi vya kike ambavyo siwezi kuvitaja, lakini watakapokuja dukani watavipata na kuvikuta.
Wengi tulitarajia kumwona Baba G na wakina G siku ya ufunguzi, kwa sababu kule siku ile ulisema waandishi wa habari huwataki. So huwataki kwa maana mbaya, lakini ulitaka kuwa surprise. Leo umefungua kwingine, tulitarajia kuiona familia yako, lakini uko wewe na manager wako na baadhi ya marafiki.
Yeah.
Kwa nini wao hawapo?
Unajua kama umenifuatilia kwa ukaribu zaidi kwenye maisha yangu ya siku zote, huwa kidogo ninajaribu kutenga kazi na familia pembeni. Sio kwamba pengine wao sio sehemu ya kitu hichi ninachofanya, lakini imagine ningewakuta kina Jia, I'm sure hizi kamera zisingekuwa zinaniangalia mimi sasa hivi. Kila mtu angekuwa anamwangalia Gracious, anamwangalia Genesis na mume wangu pia, na hata kwenye vitu vya mume wangu vingi sidhani kama mmeniona, unless kama ni kitu kinachotuhitaji wote wawili kwa ulazima.
Gracious.
Lakini ni katika kuyatenga tu majukumu na kuhakikisha tunafanya focus ya kitu kimoja, lakini na wao ni sehemu kubwa ya hii sehemu mnayoiona na vitu vingi vingine ambavyo ninavifanya.
Genesis wakati amezaliwa, ili kutuonyesha sura yake alipata deal la ubalozi.
Yes. Hapana, sio kweli.
Ilikuwaje mpaka ukatuonyesha sura?
Picha yake ilivuja tu.
Ilivuja?
Yeah.
Okay, nataka kujua kwa Gracious, hutaki pia aonekane kwenye mitandao au kwa sababu tayari Genesis ilikuwa hivyo na kwa Gracious itakuwa hivyo pia?
Yeah. Kiukweli kabisa, tangu zamani nikiwa sina watoto, ndoto yangu ilikuwa kuto kuwaonyesha watoto wangu kabisa mpaka watakapofika umri wa kujitambua na wao wenyewe kufanya hayo maamuzi. Lakini kiukweli nimekuja kugundua katika dunia tunayoishi ya umaarufu ni ngumu kufanya hivyo. Kwa hiyo at least ninawapa muda kidogo wa kukua na kukaa sawa, then mtamuona, kwa sababu si wafichi, kwa sababu hata Genesis kabla sijamuonyesha nilikuwa natoka naye naenda naye sehemu mbalimbali, lakini unaweza kukuta ndio umetoka naye kwa uzuri, mtu anampiga picha anatuma. Kwa hiyo sasa ile hamu yangu au kiu yangu ya kuwafanya wawe private inaonekana ni ngumu. Kwa hiyo ninawapa tu muda wa kukaa sawa, kukua, then ikifika muda sahihi kama ilivyokuwa kwa Genesis, hata Gracious mtamuona.
Watu wanavutiwa sana na muonekano wako wa sasa hivi, japo wanasema umeenda Uturuki na nini.
Ndio.
Natamani kujua kuna nguo zozote za kushape shape ya mtu humu dukani kwako?
Yeah, tunazo tight, not exactly kushape, ni zile za kumfanya mwanamke akae vizuri. Unajua kuna nguo ukivaa hapa inajikunja kunja kidogo, lakini ukitanguliza sio za kuongeza makalio au za kuni, zinafanya sisi wa Afrika kidogo miili yetu tumebarikiwa nyama nyama, zile tight zinabana, kwa hiyo nyama za mwili wako zinakaa sawa sawa.
Zinapatikana humu.
Zinapatikana hapa, zinapatikana pia Drip by Lizzy Sinza.
Hivi ndo unatumia wewe hizo au wewe ulienda Uturuki kweli?
Mimi ninatumia, lakini nimetumia pia vitu vingine vingi ambavyo siwezi kuvitaja.
Kwa mimi napenda kuuliza kuhusiana na Drip by Lizzy ni kwamba ulianza kufungua pale tumeona Kumekucha, baadaye ukaenda madukani na sasa hivi umefungua branch nyingine kabisa ya kwako.
Kumekucha. Madukani.
Hii inaonekana jinsi gani Drip by Lizzy inavyowafikia wateja na wateja wameikubali. Natamani uzungumzie hiyo kwamba aidha mafanikio yake ilikuwaje mpaka umeweza kufungua sehemu nzuri kama hii tena kwa mara nyingine.
Mafanikio yake. Yaani kwa kifupi tu, kwa kuliweka swali sawa, Drip by Lizzy imeweza kujiendesha mpaka ikafungua branch au kwa sababu ni Mrs. Boss, Boss ikachukua mpunga akasema mama chukua na maduka mengi mengi.
Na sasa ukizingatia kwamba sasa hivi mjini biashara ya mavazi imekuwa ni kubwa, kuna ushindani sana.
Ni kubwa, yeah.
Yaani maduka ni mengi.
Inakuwaje Lulu unafungua mapya?
Na ni mazuri yani.
Na ni mazuri.
Okay, kusema ukweli kabisa wa Mungu, hiki ni kitu ninachokifanya ninakipenda. Kwa hiyo we really understand kwenye kitu unachokipenda you are ready to invest. To be very honest, ni biashara moja ngumu, As you just said, maduka ni mengi, ushindani ni mkubwa. Na ni biashara ninayoweza kusema haina faida kubwa ya kusema ni faida ndio imenifanya nifungue branch nyingine. Lakini sababu moja hapo ambayo imenifanya nifungue branch nyingine, kwanza ninaipenda biashara yangu. Lakini katika kipindi cha miaka miwili, in fact nina miaka miwili tu kwenye hii biashara, nilichofanya biashara yangu imenipa wateja mbalimbali ambao wamekuwa kama familia. Kuna mteja mwingine anakuja kule Sinza, anatoka mbali, you can imagine, anatoka Bunju, anapita viunga vyote, anakuja na kusupport. Sasa pia ilinifanya niwe considerate kwamba kama mtu anatoka kule kunisupport huku, kama nitakuwa na uwezo wa kumsogezea karibu zaidi, pengine itamfaidisha yeye na wateja wengine wengi zaidi. Lakini pia nimejifunza katika maisha. Unajua mimi nilikuwa sijawahi kufanya biashara, nilikuwa naifuatilia kwa kuisoma, kuisikia, lakini nimejifunza katika maisha na katika biashara kuna, in fact sio tu kwenye maisha ya biashara, kwenye kila kitu kwenye maisha kuna kipindi. Hata Biblia inasema kuna nyakati za kila kitu, kuna nyakati za kupanda na kuvuna. Kwa hiyo to me kiukweli hakuna hela nilopewa na mume wangu, ni hata katika hela ya vitu vyangu vingine ninazovipata nimeamua sasa hivi kuinvest, nimeamua kupanda. Kwa hiyo nitapanda as much as I can, ikiwa ni biashara ya nguo, kuna biashara zingine nafanya hamzifahamu, kuna zingine tena nitafanya mtazifahamu, lakini lengo langu kwa sasa hivi nimeamua kupanda nikiamini hiki ni kipindi changu cha kupanda na itafika siku nitavuna.
Sorry to ask.
Sawa, hapo sasa ngoja wait. Hapo hapo kwenye kujazia hiyo.
Yeah.
Hujapewa hela na mume wako, ni hujataka ama vipi? Kwa sababu the time unafungua ile duka kelele zilikuwa nyingi, mke wa CEO anafunguaje kiduka cha namna hii? Yaani kwamba walitegemea ungefanya wonders, maajabu.
Yeah.
Why hukutaka hela yake, unataka uanze wewe mwenyewe ama vipi?
Unajua unapoamua kujifunza kitu, you have to learn 100%. Na sisemi kwa mfano labda sijapewa na mamangu ni kwamba hajanipa hata 5,000. Ni kwamba nikikwama vitu ambavyo ninahisi anaweza kunisaidia, either ni mawazo au pesa au mchango wowote ule, namuomba na ninapata. Lakini by the time nimeanza Drip by Lizzy, nilianza kwa udogo kwa sababu guys, ni kitu ambacho nilikuwa sikijui. Kwenye ulimwengu wa biashara kuna msemo unasema kila biashara ina risk, lakini ni vizuri ukirisk kwenye kitu unachokijua kuliko ambacho hukijui. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja nilifungua kaduka kadogo, nilijifunza sana, na ndio maana mnaona nikaweza kukua kwa haraka, kwa sababu nilishajifunza, okay, inatakiwa hivi, okay, kumbe inatakiwa iende hivi, iende hivi. Then it was easy for me kuinvest zaidi kwa sababu tayari risk nitakazokuwa ninaziingia ninazijua. Yaani risk ambayo najua nikipata hasara haitonifikisha pabaya hapa. We've seen kuna watu wanafungua biashara zinakufa, zinafanya nini. Na mimi ni mtu ambaye napenda nikifungua kitu kiwe endelevu, na ndio maana I usually take my time to learn na kuhakikisha ninafanya kitu ambacho nakifahamu. Alafu pia mimi ni mtu ambaye nauishi ukweli wangu. To be very honest, by the time nafungua Drip by Lizzy ya kwanza, ule ndio ulikuwa uwezo wangu. Mi sio mtu ambaye napenda kujimwambafai. Mi sio mtu ambaye napenda kuishi nje ya kile ambacho ninachokiweza, kwa sababu I've been raised like that. Mamangu amenifundisha hiyo kitu sana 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 sana. Kwa hiyo kwa muda ule ulikuwa uwezo wangu, lakini nilikuwa nikifanya nikiamini kwamba kuna siku Mungu atanifikisha somewhere, nitafanikiwa zaidi, na there's no rush in this life. Kama uliandikiwa kuwa na duka kubwa, you'll just get it. It's a matter of time. Jua pia vingine Mungu anakupa kwanza kuangalia discipline yako. Unaanza kuingiza kidogo faida, umeifanya hivi, umeifanya hivi. Discipline yako, how you do things, unafanyaje hiki, unafanya hiki. Kwa hiyo aim yangu kubwa, nije kwenye swali lako moja kwa moja, mume wangu alikuwa na uwezo wa kunifungulia as big as shop as I want. Hata sasa hivi anaweza akaifanya hii ikawa kubwa zaidi. Lakini mimi inanifundisha nini? Najifunza nini? Kama kila kitu na kwa mtu wa kufanyiwa. Tuko kwenye maisha ambayo inabidi na wewe usumbue akili yako. Mimi kuna vitu vingine pia naambia mume wangu hichi usinisaidie. Na nataka hata siku moja nidaiwe nijue deni linaumaje. You understand? Eh? Sasa ukiwa mtu wa kila kitu unapata kile, unajifanya mwenyewe unakuwa dormant. Wala sidhani kama ni kitu ambacho kinakusaidia you as a person na wewe kama binadamu wa kawaida. Binadamu yoyote akili zetu zinafanya kazi zaidi kwenye changamoto.
Okay.
Yeah.
Sawa, nakufuatilia. Niliona una kipindi ulifanya tour ya Kariakoo.
Alafu muda mfupi tumeona duka ni zinatoka Kariakoo, ila tumeamua kuwa na selection, ama Kariakoo ulikuwa na mipango mingine, yani zinatoka wapi?
Yeah. Hapana. Hapana. Nguo zetu zote zinatoka Uturuki. Baadhi ya vitu vyetu vinatoka China, vingine vinatoka Uturuki, lakini nguo zote zinatoka Uturuki. Kariakoo nilienda kwa issue binafsi. Ukishakuwa katika hii biashara, kuna biashara, wafanya biashara wenzio, you connect now, you get to see opportunities zingine. You never know, labda nienda kutafuta sehemu ya Drip by Lizzy Kariakoo. So yeah.
Okay, hapo hapo kwenye mengine mawili, moja ndani yake lina mawili.
Okay.
Kuna ile Big Six hatujawaona, imekuwaje?
Ndio. Sawa.
Kuna shida yoyote? Hawakupewa mwaliko na makundi limetawanyika, lakini katika Big Six mle wengi wanauza mafuta, Lizzy anauza nguo, anajitofautisha kwa namna hiyo, ama tukutegemee naye siku moja utauza mafuta, kwa sababu almost wale wa kule si nyumba au nyumba
Okay. Yeah. Yeah. Kwanza Big Six, to be very honest, sijamwalika yoyote. Hata nisiwape lawama, na sijawaalika kwa sababu ni kitu ambacho nilitamani kukifanya siku za mbele kidogo nikiwa na maandalizi makubwa, ila kuna vitu vikatokea hapa katikati ikabidi nikifanye kwa haraka. Sasa kama mnavyotujua, hata mimi ukinialika short notice, ndio maana mwanzo nikaanza kuwashukuru nyie, sio kitu kizuri, especially sisi wanawake na watu maarufu, we need time kujiandaa unavyoenda sehemu upendeze nini nini. Kwa hiyo kiukweli sikuwaalika, lakini nitatafuta siku yao personal, yani siku yao wao wenyewe, tutakaa wenyewe, watakuja, we'll have conversation pengine kwa wote au na mmoja mmoja. Na kuhusu biashara pengine wanazofanya wengine na mimi I'm open to opportunity yoyote inayokuja mbele yangu. Kwa sasa hichi ndo nilichokiona, kwa sasa hichi ndo ninachokifanya, lakini tunapojaliwa uhai, you get to see different things. Nitakapoona fursa, I'll grab it.
Lulu, wewe katika maisha yako toka kama na nimeanza kukufahamu na kujua, cycle yako huwa ni ndogo sana. Ni msanii ambaye ungekuwa kama tulivyosema alivyotoka kuuliza hapa Vido, hapa tungekuwa na mastaa kibao wamejazana leo. Lakini miaka yote inaenda, uwe na sherehe uwe na nani, kuna watu wawili tu wale pale nje ndio huwa hawakosi kwenye vitu vyako.
Okay.
Hao wawili lazima uwakute. Yaani nimeweza kuwaona toka wakiwa mpaka wamekuwa mpaka wamekuwa. Hii ikoje?
Yeah.
Na yaani umekuwa ngumu sana, ni sio sawa kuna B6 mnakutana kwenye mambo fulani, lakini mkimaliza hapo story ndio imeisha.
Yeah.
Wewe unaendelea na ile cycle yako ya watu wawili. Hii imekaa vipi?
Nadhani malezi. Mi unajua mpaka mama yangu anapata mtoto wa pili nilikuwa darasa la 7 au la 6. Nimelelewa peke yangu peke yangu. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, kwanza malezi niliolewa ni mi ni mtu fulani sio mrahisi sana kuwa open kwa watu. Lakini kitu cha pili nadhani kuna unavyomwalika mtu unamwalika kwa sababu fulani fulani na fulani. Unajua nyie mnachukulia mastaa wote sisi ni marafiki. Sisi sio marafiki. Sisi ni colleagues, wafanyakazi wenza. You understand? Kwa hiyo just because fulani ni star na mimi ni star, basi tuanze tu kualikana. Sisi ni colleagues. Hata kwenye mastaa kuna ambao kuna levels, yani kuna ambao tumeshibana kwa 50%, kuna ambao ni 10 tu tukimalizana kwenye kazi pengine hata namba za simu sina. Kuna ambao tumeshibana kwa 80%, lakini ninapomwalika mtu naangalia hichi ninachomwalikia hapa kina mantiki gani kwake au mimi kina mantiki gani kwangu. That's it.
Au kwa hapo kuongezea,
Wewe angalia kaka.
Okay. Au wangehamia upande sawa. Ehe.
hauamini katika urafiki wa ukaribu na mastaa wenzako?
Unajua kama Diamond alivyosema, hata marafiki wa kawaida ukiachana nao mastaa nao wawili sijui watatu hadi azidi watano. Mimi ni mtu ambaye ninaamini sana katika bond. Na tukiamua kuwa ukweli hakunaga bond ya watu wengi. Yaani hata wewe ukiona rafiki yako na marafiki tofauti wanne watano, ogopa. Kwa sababu hakunaga bond ya watu wengi. Kwa hiyo mimi naamini katika urafiki wote lakini ambao una bond, na ikishakuwa bond ni kubwa na ni ina nguvu, haiwezi kuwa everywhere. Yaani huwezi kuwa rafiki wa kila mtu.
Kumekuwa na fursa nyingi sana kwenye kutafuta pesa, lakini ukiangalia asilimia kubwa ya mastaa wakifungua biashara utaona ni Mafuta, nguo, maduka mengi ya nguo na masuala ya cosmetics.
Yeah.
Lakini kwenye kilimo utakuta watu wachache. Kwa nini mastaa mmekuwa mnaangalia sana masuala ya fashion na hivyo vitu vya urembo?
Nadhani ni vitu ambavyo vina involve asilimia kubwa ya maisha yetu. Na sio sisi tu, hata ukiangalia mastaa wa nje, Rihanna anafanya beauty na cosmetics, Kylie Jenner anafanya beauty na cosmetics, wanafanya nguo, Beyonce beauty, cosmetics, nguo, perfume. Yani ni vitu vilivyozunguka zaidi maisha yetu na ni vitu ambavyo watu wanapenda kuviona kutoka kwetu. Lakini it doesn't mean, kwa mimi binafsi, it doesn't mean kama hivyo vingine ambavyo umeviongelea pengine sivifanyi. Labda pengine bado muda sahihi wa kuvileta machoni kwa watu, kwa sababu pia ni biashara zinazotaka akili nyingi, kutulia, sio kama nguo that utavaa utapendeza, mtu atakuja atanunua. Ni biashara ambazo kidogo ziko tricky. Yeah.
Basi wakaribisha watu dukani.
Jamani, naitwa Elizabeth Michael Lulu, Mama Gigi. Napenda kuwakaribisha ndugu, jamaa, marafiki, fans ambao ni familia yangu ya mtandaoni na kila sehemu huko nje, katika duka letu jipya kabisa, branch ya Mbezi Beach kwa Zena, Drip by Lizzy. Hapo utapata nguo za kazini, utapata nguo za kwenye sherehe, utapata nguo za kanisani, nguo ya kushindia, kuendea sokoni, popote utapata. Karibuni sana, nguo zetu ni nzuri, quality ni nzuri na gharama ni nafuu. Of course inatofautiana, lakini tumejitahidi kuhakikisha kwa yoyote anayeingia hatotoka na kitu ambacho anaweza kukimudu. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Page yetu Instagram ni Drip by Lizzy, Lizzy ya double Z Y. Pale kuna namba zetu za simu, na sasa tutaongeza namba zetu za simu za branch yetu mpya ya Mbezi Beach kwa Zena. Unaweza ukatupata WhatsApp, ukatupigia kawaida. Karibuni sana and I love you all.
Tumetumia milioni mia ngapi kukamilisha?
To be very honest, ni investment kubwa kiasi, lakini sitopenda kuitaja kwa sababu fulani fulani, ila ni investment kubwa.
200, 300.
Utakavyoiangalia wewe na kuirank hata ikiwa 5,000, 10,000. Unajua wanasemaga kila kitu kiko kwenye macho ya mtu. Wewe unaweza 200, 300, kuna mtu akaja akaona, "Eh, yule mbona duka yenyewe 300,000 lile." So yeah. Yeah, kikubwa ni wateja wapate huduma. Hayo mambo ya alitumia shilingi fulani kafanya kitu fulani, hakuna mtu inamuongezea wala inampunguzia. Unafikiri kina matajiri wakubwa wangekaa wakatuambia makampuni yao yanagharimu kiasi gani, tungewaogopa? Tungeogopa kabisa hata kuanza kidogo. Kwa hiyo yeah, for now wanachotakiwa kujua ni kwamba wanaweza kupata huduma na wanakaribishwa sana.
Inawezekana
I don't know. Sijajua kiwango cha msanii wa kike tajiri ni kinaanzia shilingi ngapi na kiasi.
kwa kuangalia vile ambavyo mtu anamiliki, maduka yako.
Sasa lazima itakuwa na rank. Hata Forbes wanavyopanga wanaweka net worth inaanza pengine kiasi hiki, namba 9 net worth yake hii. Kwa hiyo nikipata ile list ya zile bei pengine naweza nikajua kama ninajichomeka au la, au bado nipambane.
Ila kuifuatilia biashara yako kwa watu na watu wanaomiliki maduka hapa mjini, unaionaje Drip by Lizzy?
Yeah.
Unaipa grade gani, viwango gani?
Unaipa
Ninaipa 100% kusema za ukweli. Kitu chochote ambacho nimeweka nguvu yangu, nimeweka akili yangu, mi sio chizi, sio kichaa, siwezi kuweka nguvu na akili katika kitu cha kipuuzi au kitu ambacho nitakipa asilimia ndogo. Hii ni 100 boss. So unaonaje? Yeah.